Ukiona mwanamke ako na password inaenda ra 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 ra, huyu ako na line ya wanaume for real. You know, you really make me happy. Aki nakuaga unakuaga msweet, naombanga tu day moja muachane nikuchangamkie. So hiyo sweetness inatokea wapi? Tell me. This is the messages, I'm not lying to you. Read them. You are the conversation between you and Jerry.
Wewe shuka bana.
Kwa stori zingine.
Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less.
Si wewe uendea, si mimi ndio nilinunua kwanza.
Uliweka less ya nini? Ah, wewe hii wewe endea bana.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote? Acha.
Ah, Truke.
Rada bro.
It's me. Poa sana, ni aje?
Ufiti.
Bana nasikia mnateta, ni shida ni nini?
Bundles bana.
Eh?
Tulikuwa na check hii content yako hii hiki kimovie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch kimovie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu mzee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatia. Okay, hatufai kuvurugana. Very simple. Uko na unatumia line gani bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Ya pesa bro.
Hmm?
No, pesa.
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Yeah. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi, ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Ah.
Unakuja tu kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Hadi Fuliza. Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Nimemchanua na nini?
Mko na vile mmeongea tena hapo na shuku.
Yeah.
How comes friend, my real friend now hataki kushika my phone calls? Kila siku akipatanga mezo alikuwa ananicall. But kwanza tu mambo nijua mambo yao na conversation nikakuja hapa. Huyu, unaona hii macho inaniangalia hii. Huyu macho ni mkuu, huyu ni mkora. Kuna vitu amemwambia, there's something is going on. So you need to be very very careful with Golden Dave.
Macho yangu tena ni ya mkora. Kitambo akiniona hakuwa anajua mimi ni mkora. Sasa ndo macho yangu imekuwa ya mkora.
Wewe hata unaonekana tu mkora. Truke, wewe niangalie mwanamke kama kia vile anaongea mbaya.
Wakora wanakaangaje Truke?
Unaona vile anaongea mbaya?
Ah, ah, no.
Okay, solution ni nini?
Lakini mimi nimekuja hapa to do. Truke, nilikupigia udu.
Dave. Okay, Dave, Golden. Eh?
Kama haiwezi work, Truke, kama you can't help me, you tell me I go and look for another solution.
Okay, kitu itawaka. Nyamaza. Okay, nyamaza.
Yeah, you need to go to another solution because it won't work.
Okay, Dave.
Si unaona venye una overthink?
No, tunyamaze basi, tunyamaze.
Hii message mbona unataka kukubali? Hiyo na niko nayo.
Tunyamaze. Dave, ulijua hizi shida zako, si ndio?
Huh?
Sikuzijua mimi, si ndio? Ukakuja hapa ndio at least mke wako aongee. Akakuja akiwa juu. Sawa? At the end of the day umesha prove kitu yenye ulikuwa unasema ni ukweli, ukaoneshana kwa kamera. No, your wife anataka huyo Jerry akuja hapa aongee, si ndio?
Can you give me 1 minute to talk with her?
Before nikupatie 1 minute. Kitu tunataka hapa ni solution. Sawa?
Yeah.
Kumbukeni mko na mtoto.
Yeah.
Sawa? Stories sijui za macho mbaya, sijui nini nini mbaya, hizo zingine zote zinaweza kaa kando. Bro, I respect you.
Mbaya tena.
Sawa? Na kitu nataka sana kwako ni familia yako irudi kawaida. I guess hiyo ndo kitu ulikuja kutafuta hapa. Right? Not unless ulikuwa unakuja kutafuta mbinu za venye, yeah.
With any other hidden agenda.
Sawa? Bro, I respect you. Madam, I respect you.
Thank you.
So guys, solution ni gani? Dave, hauko comfortable na bibi yako venye yako, si ndio? Ni nini unataka exactly? Kwa sababu she's your wife, hata ienda wapi?
Can I talk for just a sec?
Okay.
Can I talk for a sec?
No, don't talk. Don't talk for sake.
Mimi, acha nikuambie kitu, Director J.
Okay, mpe time ongee. Is your husband.
Let me tell you something, my friend, eh?
Okay.
Me for real, I respect the lady. She knew that. I respect her. Okay? You know, as long you are together, no any hidden secret. Okay? You know when there's a secret between, hakuna understanding hapa, hakuna mtu atawani, kutakuwa na misunderstanding. And that's what I don't want in my life. So I'm trying to come out, trying to approach my wife politely, humbly, to tell me the truth. Shida iko wapi? Eh? Niambie penye shida iko. Kama anaweza nikubalia yenyewe hii kitu ilianza hivi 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 hivi, because ni kitu tumeprove hadi nikapata miss call kwa simu yake, kwa amepigia Jerry miss call, sijui alifaa kumeet wapi hiyo siku. Ni kitu evidence iko, my friend. Aniambie tu yenyewe iko, lakini samee babe. Unaelewa? Me I'm a human being, okay? I have heart. I can forgive. But how can you forgive somebody mwenye hataki kujikubali, hataki kubali kosa yake?
So exactly unataka nini?
Mimi nataka tu aseme yenyewe yeye na Jerry kuna vile ilianza, lakini hata kama haijafika mahali, lakini kuna vile ilikuwa. Unaelewa? Na ni promise kuanzia leo simu yake haiki password. Na anakuwa free na simu yake na anakuwa free na simu yangu. Anything tunakuwa open. Na hiyo simu password natoa. Wacha nikwambie, ukiona mwanamke ameweka hadi simu kwa WhatsApp, hadi kwa Messenger ya Facebook, hadi kwa Messenger ya Facebook.
Password.
My friend, have a question, a lot of question mark.
Messenger Facebook in my phone hata sina Facebook.
Huh? Hata hana Facebook.
Director J can prove it to you. Sina hata Facebook. So wache kai really? Do I nataka tu uniambie kama niko na Facebook kwa my phone juu nasikia hadi niko karibu hadi kuambiwa nimewekwa mpaka ya Twitter.
Bro.
Juu utajisikilia vitu mingi.
Huyu kwenda huko amesha install.
Hapa kuna Facebook. Jiongele, kuna Facebook.
Huyu ni mjanja.
Sasa ameongea saina anasema nisha uninstall.
Huyu ni mjanja huyu. Huyu ni mjanja ma install. Alishajua there's a lot of messages inside there. Amesha install.
I think
No, give me a sec.
Bro. I'm the husband. Najua penye kiatu unanifinya bro. You cannot understand this woman the way I know.
Okay, give me a sec, please. Pia mimi nafai kuongea.
Oh.
The reason mi nilikuja hapa nataka kujua like what my husband really wants me to change. Kenya nataka nifanye to get back to what I was. The solution. Juu like I'm really tired about this thing. Juu hii kitu inatuharibia si wote jina ama venye anaendelea kuniambia story ya
Truke. Unaita mwanamke akitoka. Unaita mwanamke akitoka. Mwanamke anafanyia hivi. Bro, tangu lini wife yako anafanya? Ha? Tangu lini? Alafu anainua nini hivi? Na dressing code pia yenye ifai inatoka noi. Huko sasa kwa watu wake. Ati na hebu kidogo before you need to respect your husband, my friend. Huwezi fanya alafu tunataka kama ana nini hivi. Sasa hapo mwambie mke, uone hata hizi tembea vizuri because of the mist.
I can. Hii nguo si fupi.
Haizi fanya hata hivi. Unaweza fanya hata hivi wewe. Haizi fanya.
Hii nguo si fupi.
Because hii nataka akienda huko Jerry anamuona, Jemo anamuona, au watu wa Mojo anamuona.
Acha niinuke ndio uniambie nguo yenye anashinda akikwambia tu.
So, Truke, which kind of dress?
Is this cloth short?
Niambie, unaweza enda church hivyo? Na umechora nini pale juu kwa tatu?
Is it even short?
It's short.
ah, sasa.
Anaweza inama.
I can.
Unaweza fua.
Sasa naenda kufua na hii nguo kwa nini?
Unaweza fua.
Ah, bro, okay, bro.
Ah, nisema tunaweza fua. Ai.
It's okay.
Mwanamke lazima ujue vile unakaa.
Ah, na mwanaume pia ni lazima you protect your wife.
Protect, mimi na protect wewe ndio unataka kujisaidia hapa.
Ah, really?
I'm trying my best like a man.
Na pia mwanaume pia they don't talk a lot, men. They don't. You are the first.
So you want me? Hii kunyamaza yangu ndio bado shida. Hii siwezi nyamaza. Amenyamaza sana. My friend, I'm a good guy.
Wongo.
Huwa siongei sana.
Good people don't say. Their actions tell.
So your action, you are the real action now. You in real action. You are bad.
Man.
Eh,
Guilty. Why? Dangerous. In fact, you are very I
okay, guys.
Really, I can't stay here.
Okay.
Niendelee kusikiza hizi maneno zenye naambiwa. Mi nilikuwa nimekuja hapa kwa uzuri. Lakini venye pali imefika, mara mimi ni guilty, mara mimi sijui ni nani.
Ah, can go. Eh,
Okay, madam.
No.
unaona nafanya hivi? Unaona? Hivi anafanyia kwa nyumba. Sasa niambie mtu akufanyia. Hata wewe tukae kuheshimu.
Ona, okay, guys.
Ngoja kwanza, hata wewe kuheshimu.
Okay, no.
Umesikia anakupigiaje? Hiyo ni tabia gani hiyo?
Okay, guys. Okay, madam.
Haya, hata tata kupiga, hata tata kufanya ingine.
Ona, bro, tafadhali. Mi sijui niwaambie nini, lakini tafadhali, madam.
Ah.
I guess una lack respect kwake.
You sure?
Yeah. Kwanza kama saizi venye tu umefanya hivyo, hataki hivyo. Unajua this is your husband. No, listen. This is your husband.
Na kitu anataka tu ni moja. Anataka
Nimetry kumwonyesha respect, nimekuja hapa nikuwa nimejihumble. Ni nini ingine yenye anataka 2K?
okay, bro.
Nimetry.
Okay.
Unajua kuna pali inafikanga, acha nikwambie, mimi ni venye sipendi kudisclose mambo yangu.
The problem is one. Well, look, Inez, let me tell you something. Well, let me tell you something. I told you, okay, I came with evidence.
In the other hand, najua kuna venye una try kumnini, una try ku
Wait. I came. Wait. Wait. Kutry nini? I came with the evidence. Unaona hizi ongea juu ni uongo na create. I came with the evidence.
really?
Eh?
Na try kuongea anani stop, alafu ananiambia
This evidence I have it. I have the evidence in my phone. Nikampatia, angalia nini inaendelea kati. So unaona conversation iko. But hata sema kitu iko nyewe, mimi I'm guilty, forgive me, it won't happen again. Simple like that. Unasamehea mu? Yeye ana deny it iko. Ana deny nini nini nini. My friend, be a woman because life is not easy. Let me tell you something.
I thought 2K nikikuja hapa I'm making my family.
To get a husband, to get a husband,
I thought nikikuja hapa we are talking.
Okay, but okay, whatever tutaongea hapa ni nyinyi muelewane, nyinyi between wewe
Tuna solve.
hatuwezi elewana 2K kama mtu akuelewi na hataki kujielewa na jiunderstand, understanding.
na wewe. Unaona? Okay, kiupande wangu nikiona hii maneno yote ndo tumalize hii maneno tafadhali. Unataka bibi yako akufanyie nini ndo akuelewe?
Nataka bibi yangu anifanyie hivi, aseme hii conversation ukweli ni yake na Jerry.
Yeah. Yeah.
Then and huyu JMO kuna mtoto unakumbuka ile siku?
Why don't we confirm first na huyo Jerry?
Yeah.
Unaona?
Okay, so what? Okay, you are saying you want to confirm. There's no problem. I'll do what you want.
Yeah.
And if you are guilty, please don't blame me.
Yeah.
You will pack your things and you will go.
I won't. Thank you. Yeah.
If you are guilty,
Hata mimi naweza taka, if I'm not guilty, I'll do the same.
you'll do the same.
Yeah, I'm ready.
Yeah, it's good.
I'm ready.
And be ready for that.
I am.
And I know you well. And don't think I'm a fool, oh.
I am.
Okay?
I'm ready for that.
I'm not a fool. You see, now you're talking, feeling very, I mean, the way you're standing now, you are feeling very smart, eh? Then walking majestically with the miniskirt. Talk while thinking, because don't blame me.
Siwezi kublame Dave. Hata mi nitakuwa happy by the way. Ni vitu mingi umenionyesha.
Mwisho anaongea vitu vingi kuonyesha. And thank God because ataka kumove on. Sasa anatafuta maexcuse ndogo ndogo. Hata by thank God nini? Mwanamke anataka kusolve issue na kuambia vitu kama hizo. Hata thank God sijui nini nini. I thank God hata mimi nafurahia. Nini atafurahia kuenda kuona je? Ama na watu wake Jmo. Mambo washam promise. Wacha uende jaribu maisha huko. My friend, one day you'll remember me.
Yeah.
And that's the promise.
It's true. I hope so.
Unasikia? It's true. I hope so because she's happy now. Nataka nipatie ka chance.
I'm not even happy.
Apige mwezi, wewe upige mwezi nje, alafu ndo nipigie simu. Ah, my friend, I'm so sorry.
Hey, thank you. Thank you.
Okay. Unasikia?
Thank you, babe.
Alafu amekuja kwa True K. Ati I want to solve the issue. Na issue yenyewe hutaki kukubali, si ndio? Hey.
Ni nini yenye na solve, Dave?
I'm going to look True K. I'm going to look that boy called Jerry. I'll try my best.
Mi nataka hadi akuje na yeye huku.
Now, and if you are guilty, my friend, if you are guilty, you don't blame me.
Yeah, what?
I know for now you want a chance.
It's true.
I'll give you a chance. You will go and face those people outside there. And my kid utaniachia because ulikuja bila mtoto.
Siwezi acha mtoto wangu. Na pia mimi nikikuja kwako sikuwa na mtoto na siwezi muacha.
My friend.
That child is really mine.
Hey! It's really yours.
Yeah.
It's really yours.
Yeah, mtoto ni wangu.
Mtoto ni wangu.
Okay, so sasa mmeachana.
Sikia bro.
Mtoto ni wenu, si mtoto ni wangu, si mtoto. Okay guys, ona.
Ukikuja kwangu ulikuja na mtoto.
Cheki bro. Ukikuja hapa ukuja kutafuta mtoto. Huku unakuja hapa ati ndo mtoto abaki na wewe, si ndio?
Sema anasema nataka kuenda.
No, bro.
Nataka kuenda.
What you are trying to get here, tunataka solution. Hatutaki ya mambo na mtoto ni wa nani ama ni wa nani. Sawa bro.
Aha.
Sawa.
What I'm saying here.
Na ujue kitu ya maana, wewe ni mwanaume.
Truke.
No. At the end of the day, wewe ni mwanaume.
Truke.
Sikiza, nimekusikiza. By the way, mimi mnanikulia tu sikio hapa ingine hii side. Sawa? Bro, nimekusikia. Your wife here hajakataa wewe Jerry kumuita hapa. Na whatever the other party, nani huyo? Johnny, sijui.
Sijui Jemo mwenye anasema.
Yeah, hao wote.
Yeah.
Sawa, bro. If hizo message ni za ukweli, unamwambia bwanako nini itafanyika?
Kama nini ni ukweli?
Hizo messages, hizo vitu zenye
Kama what you're blaming me for ni ya ukweli, you just do anything you want. Ukitaka, I get out of your house, withdraw kunilipia fee and everything. But if I'm not guilty, just leave it to me.
Automatically you are guilty.
It's fine.
And what she wants, bro,
Mimi nimemwambia asiseme automatically. Let those people come here.
bro, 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 okay, you are somebody who has wisdom, okay?
Unaona? Acha hao watu wakuje hapa, then tuone nani ako guilty.
You know, before you came here to start this program,
Ah, tukae tu basi, tukae tu.
No, me, I am to
before you came here, wait first.
Tukae tu. Ah, tukae bro.
Truke, before you came and start this kipindi, wait.
Ah, kaa, kaa, kaa basi. Kaa, kaa.
Before you came here and start this project that people are following now, I'm very sure 100% you have wisdom.
Yeah. Yeah.
And you can understand how somebody is trying to deliver the words. There's a words which are positive and others are negative. And if you are keen, the way I think this girl is talking, and she has that aim, she has that aim of living. It's like she want to go and meet those people now. And asquare kumateka. It's like kwangu akumateka, you see? Even the way anajiongelesha, anafanya fanya.
Bro, angekuwa mateka angekuwa hapa kweli akikutafuta.
Sasa nataka tu njia sana nimfungue nayo. Nataka nikafungue ko tu hata aenda kaoneko maisha huko. Aenda wa meet. Hiyo ndio kitu kama nataka.
Okay guys, kitu ya maana naona hapa. Niacheni kesi tafadhali. Nez, I respect you please. Sawa. And one thing I can tell you, no, one thing nitakwambia kutoka saa hizi, tafadhali. Try to talk to your husband like a wife, not like a girlfriend. You know, a girlfriend ni mtu mwenye anaweza enda anytime, but a wife, that means kuna bond strong. Unaona? Na acha kuwa na hii fee, wacha sikiza. Acha kuwa na hii fee anakulipia kama ni kitu kidogo. It's a big deal.
Okay, insure sioni kama ni kitu kidogo.
No, no, it's a big deal.
But what I said last time, it was because of anger. Unaona?
Yeah. So hiyo anga, no, hiyo anga uko nayo ndio nataka kwanza.
Point yake ilikuwa
Hakuna anga hapo. Which anger is that?
Okay bro.
Huh?
Kitu nataka hapa.
what if mbona my grandma hakunilipia?
Which anger are you talking about? Mimi sikuwa na anger.
Unajua tukishinda kurushiana mdomo, tutaongea kuanzia asubuhi, tukeshe, tuongee, hatuta come up na solution. Sawa bro, kitu najua mimi imekuleta hapa ni solution.
Okay.
Unataka kujua ukweli, sawa? That is what I'm trying to do, bro. I'm trying to tell you, nitatafuta Jerry, Johnny na whatever those people. Wote niwaleta hapa. Sidhani kama msichana mmoja atashinda control watu wote. Sawa?
But okay, I'm tired of talking. I don't want to see this lady.
Yeah, na that's when
Okay, okay. I don't want to talk anymore.
Okay.
This you need to be gone.
According to me, you are right.
No, I'm tired.
Acha tukuachie the stuff, utry kuona venye unaweza ihandle, 'cause me, I came back to you for help.
Tired.
exactly.
At least if uta come up na solution, maybe juu kama nitakuwa nimeshindwa nitaku update. So utatry kuniambia kama uta come up na solution. If my husband atakubali kuambia Jerry akam and mimi nitampea namba ya the other people atry kuambia tuone kama wanaweza kuja, hata naweza kupea so that tuone kama tunaweza fix hii mambo.
Kumpea namba ya nani ya Jerry? Sasa unaona namba uko nayo kwa sema una.
Nimesema namba ya Jerry, nimekuambia the other people, ama?
Which other people are those?
Kai. It's fine.
Which are they?
Okay, bro. Bro.
Okay, bro, I'll go and bring the man, okay? And for now, for real, I'm tired.
Umesema achukue namba yako utampata wapi?
Okay, najua, because we're working together, I know what I will do. I know, don't worry, just leave it for me. Then the girl, now you can go because I don't want to see you here. Because me, I'm tired of you. You don't want to accept your guiltiness. Bro, nataka kuniangalia hivi.
Woo. Okay, thanks. At least
Okay.
hata kama sija come up na solution, it's fine.
Mi kitu nitakupatia advice moja, madam. Nitakwambia hakunanga mwanaume ako perfect. Na hakunanga mtu mwenye like huwezi pata ule mtu mwenye una expect kukaa na yeye. Sometimes God huwa anatupatia like huwa tupatia material, tunajenga hiyo kitu tunataka. Sawa? So I can still see bwanako anakupenda. That's why ana react hivi, anaongea mingi nini nini. It's only that like ana peace akijaribu kuimagine. Unajua kuna kitu kiutuma sisi kama wanaume like kujua best yangu amenikulia. Hiyo ni kitu ingine mbaya sana. Na akikaa na hiyo kitu kwa mind, hata atakuwa na like atakuwa na pathetic. Ukipita hivi anakuona kama ni dust. Kwa sababu tukitoka hapa sisi tukua kwa nyumba ni secret, right?
Tukitoka hapo tuende kwa job, tunajigambanga venye home tunatreatiwa mzuri, nini na nini na nini. So imagine your husband ako pale kwa ofisi anaongea na beshte yake, ako very busy, ambia, "Ah, bibi yangu ni mzuri sana, ananishughulikianga." And the beshte anajua venye anamshughulikianga behind huyu mtu. So maybe kuna zile ma reactions za ule beshte, maybe kuna, unaona?
But can I prove you something?
Okay.
I have nothing with Jerry.
That's why nikasema, that's why nikasema,
Na nimetry, unajua nilitry hadi kuambia my husband tumuite.
yeah.
Nikiwa at home. Nimetry kumwambia like I'm ready, like I'm ready.
But maybe pia bwanako ako na ile anasikia guilty, maybe anasikia si guilty, anasikia aibu, maybe anasikia ile aibu. Mtadiscuss nini? Kwa sababu maybe kuna vitu mbaya mmediscuss nayo.
Mi niko sure my husband kitu yenye ana avoid ni what if kufikiria yake ilikuwa wrong. Ushe kuwa in that situation.
But si kufikiria ile screenshot. Anaweza screenshot. Okay, anaweza create.
Do you really know my husband? I guess you don't.
Okay.
Let me tell you something. Unaona kama mtu ako tired of you, those people can do everything.
Yeah.
Anything. Na mi nilimwambia if he's tired of me, aniambie. Nimesikia akiongelea leo about my dressing code. Naweza kuambia kitu ushangae. Tukiwa kwa nyumba, my husband has never told me about my dressing code, swearing before God. Mpaka mi mwenyewe humuuliza nikitoka, "Babe, how do I look?" Ananiambia, "You look good." Leo nimeshangaa kuniambia ati navaa nguo fupi. Sijui nguo fupi imeingiliana juu ya stress ama juu ya nini. Those clothes zenye anasema ni fupi, ye mwenyewe ndo alinibuyia hii dress akaniletea. Akaniambia, "Babe, go try it on. Leo imekuwa fupi." So my only problem ni ile yenye sometimes mi sipendi like kudisclose vitu zangu za nyumba, in short. That's why every time nakwambianga tu you don't know him. Because I really know my husband more than you. But mi kitu yenye mi I just pray that to get back together.
Waelewane.
Yeah.
Na at least mkikaa pamoja kama saizi ya ukienda kwa nyumba, jua amekasirika.
Kukuwe na ile peace.
At least mtayarishie kila kitu vizuri, nini nini, usikuwe tu na no, usiweke ego ama pride mbele.
There's nothing like ego.
Sawa?
Mimi hutayarisha everything. Naeka mpaka kwa meza juu niko sure ataniongelesha. Namwambia, "Okay babe, your food is ready." Siwezi mpelekea anigonge nayo. Ulisikia mwenyewe akisema namjua vizuri. He knew what he was meaning. Mi hutayarisha naeka kwa dining table, namwambia, "Babe, everything is ready. You go take a shower, then go for a meal." Atakuangalia na macho zingine, utajiambia uende bedroom. So, I'll do the same. Juu mi hufanya hivyo.
Nimesahau kifungu yangu hapa, umeona? Bado truke. Nimesahau kifungu hapa hivi. Kwani bwana anasema anafanya nini hapa? Ha?
Bro.
Kwani bwana anafanya nini hapa? Truke.
Okay.
So nadhani eh.
Tulia. Okay.
Don't talk, don't listen to this girl. I told you this girl should come.
Okay.
You need to akusumbulia wakati huyu. Huyu ni muongo. Huyu ni muongo. Hakuna kitu nakuelezea saa hii. Mbona amekataa message tulikuwa tunapanga na wewe? Sasa alikataa messages. Wewe umeprove na macho tukaongelelea.
Okay.
Hukuongelelea.
Okay, bro.
True K. Messages tuliona na macho tukasoma na wewe.
Yeah, okay.
Mbona sema tu ati I'm guilty? Forgive me my husband. Then I forgive. I agree.
Whatever najaribu kufanya, najaribu kutafuta solution ya kila kitu.
Eh.
Sawa.
Ah,
I'm trying to listen. Si nimekusikiza. Nilikupea chance ukaongea peke yako.
no chance that I'm talking to. Stop. Say I'm going to look the guy. We'll communicate with the guy. For now this girl, kuna tunakwambia sahi. Uliona vile alikuwa anaongea huko mwanzo. Unaelewa? Unaona vile anaji express. But you have the wisdom, my friend. You can sense you have a wife, eh?
Yeah.
You know how these women are. Even the way she's communicating, kuna kitu anajaribu ku communicate. Like she's very happy na kuenda. Nataka kwanza nimwache. Hata sasa aone, ameitwa kina Jemo, kina Jerry, kina nani huko. Waone kama atamshughulikia, wamlipie fee, wafanyie vitu zote. Mtoto wangu naye ataniachia, hakuna shida. Mimi nita take care of the child. I'm tired with African women, eh? I'm tired of African women because I don't know what is wrong in this. I don't know. Mtu namtreat vizuri, mtu anakutreat vibaya.
Bro.
Unaona, cheki bro.
Bro.
We will communicate.
Okay.
And I want to run somewhere.
But try kujicontrol. Try.
I want to run somewhere. We'll communicate. I'm going to look. I'll tell you when the siku boy atapatikana.
We fanya hivi, usiongeleshe bibi yako.
I will tell you.
Sawa, usimwongeleshe vibaya.
Unataka tuseme nini naye? Okay, Automatically sitaongea.
Usimwongeleshe vibaya.
Unataka niseme nini?
Exactly.
Tunaenda kuongelea nini?
Na kitu imemleta hapa ni hiyo, like amekuwa umuongeleshi kwa nyumba the whole day, the whole.
Yeah. Na sasa hiyo ndio hata mimi nileta hapa. Sasa yeye anasikia.
Sawa, sawa bro, okay. Sawa, tafadhali.
Okay bro. There's no problem. We'll communicate. No problem. Let me just ask somewhere. We'll talk. We'll talk.
Why? Ah, la, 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 la. Ah. Thank you guys for subscribing and liking our videos, supporting us. We really don't know what to do, but we'll try our best. Soon tutakuwa tuna introduce watu wengine kwa show, at least wanasaidia like couples kama hizi, and I believe tumeanzia mahali. So those people wenye mnani advise tutafute wanasheria, wana nini, hizo vitu zote ni sawa, we will. Ile kitu iko tu ni God's time is the best. One Kenya, one love.